Ayo, mambo vipi mdau wa Jado Trend? Ni wakati mwingine ambao tunaenda kupatiana taarifa nzuri kutoka Jado Trend. Nadhani hapo naona ambacho kinaendelea sasa hivi uwanjani hapo. Hakikisha tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani all notification ili uendelee kupata taarifa nzuri kutoka Jado Trend. Ni wakati ambao tunaenda kukuambia kilichojiri uwanjani. Nadhani hiyo picha unaiona ambayo inapita pita hapo, maajabu yalionyeshwa jana usiku na Young Africans. Hii ni timu ya tuseme zaidi ya timu, hili ni tishio. Hili ni tishio kwa hapa Bongo, kwa hapa Tanzania. Sasa hii timu sasa, kuna mtu anasema kwamba bado hawajalizika. Hii ni kauli ambayo bado wapinzani inaumiza na inawapatia ni wasiwasi mkubwa sana. Kama watu ambao wanazungumza kwamba bado hawajamaliza, sasa inakuwaje? Maana kama wachezaji ambao ni wakubwa wakubwa, sisi tumeona kwamba wametambulishwa na baadhi ya wachezaji sasa hivi wanaitumikia Young Africans. Ukiangalia kama Peter Shalulile sasa hivi kuna Aziz Ki, kuna Allan Okello na wengi kina Mudathir, na mchezaji ambaye wamemsubiria wana Yanga ni mmoja ambaye sasa na huyo ni tishio kubwa sana ambaye ni Pacome Zouzoua, japokuwa haja nani bado yupo hospitalini. Japokuwa hali yake bado haijakaa sawa, lakini na yeye ni mwananchi rasmi. Sasa hili ni timu au ni tishio la wapinzani? Sasa kwa kikosi ambacho nakiona, wewe kama mfuatiliaji, wewe kama mwangaliaji, mfuatiliaji wa mpira kweli kweli, una cha kusema nini au una cha kuambia nini Young Africans? Unaruhusiwa kucomment hapo kwenye comment section, unaweza ukazungumza chochote ili mimi nitakuja nikipitie tuone wewe unawaza nini kuhusu Yanga. Taarifa ambayo nakuja kupatia mpaka sasa hivi muda huu, najua kabisa jana ulifuatilia vyema kabisa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea pale KMC na uliona maajabu ambayo yalitokea. Stephane Aziz Ki alitambulishwa Jangwani na rasmi sasa Aziz Ki anaenda kuitumikia Young Africans, shemeji yetu. Shemeji kama shemeji karudi nyumbani. Walimtesa lakini amekuja nyumbani. Yaani alipitia mateso mbalimbali lakini sasa hivi sasa amerudi nyumbani. Kana kwamba ni sana mtu ambaye alienda ziara lakini sasa amerudi kwenye timu yake. Hii ni tukio la kwanza kwa upande wangu mimi ninavyoona. Kwa Young Africans ni tukio la kwanza ambalo limezua vitu vingi sana na limeshika nafasi kubwa sana katika upande wa upinzani. Hata kama uadui ndio hivi, utani wa jadi, lakini sasa utani wa jadi umefikia sehemu, umevuka mipaka kwa hiki ambacho Young Africans wanakifanya kwa upande wa ligi kuu. Yaani sasa hii timu itatengwa, inabidi itengwe, ipelekwe huko hata ikacheze na Mamelodi, Al Ahly, kwa sababu hapa kwa hapa Tanzania mimi sioni kwa hizi timu ndogo ndogo hizi kama EF, TRA, yani itakuwa kama vile ni uonevu, timu ambayo inaweza ikateswa ikapigwa magoli zaidi hata ya 10. Kwa upande wako wewe mshabiki, tusiongee kama mashabiki, lakini ukweli ndio huo, hatuwezi kupinga. Na kauli moja ambayo imetolewa baada ya jana usajili kukamilika, kuna kauli moja imetolewa kwamba bado mmoja, huo bado mmoja tena ni mtu ambaye ashawahi kuitumikia Young Africans, mchezaji ambaye ashawahi kuitumikia Young Africans, tena ni zao la Young Africans. Wewe kama mshabiki, kwa haraka haraka unahisi ni nani? Mimi kwa upande wangu mimi najua kabisa kuna mchezaji mmoja hivi ambaye akija huyo sasa, pinzani hana cha kuongea na hakuna kingine ambacho kinaweza kikafanyika zaidi ya hapo. Basi ni kuhakikisha tu kwamba taarifa ambayo itatolewa kwa upande wa Young Africans au taarifa yoyote ambayo itajiri, itahakikisha kwamba inakufikia wewe kama mfuatiliaji. Ila kama umesubscribe pamoja na kutani all notification ili taarifa zote ziwe zinakufikia. Tutakuwa na wewe na tunaendelea kuwa na wewe. Bye bye.